Wagwan wadau. So kuna huyu msee anaitwa Charlton, kuna Vivian, alafu kuna Reagan. So Reagan ni rafiki ya Charlton, lakini Vivian ni mpoa wa Charlton. So story hapa ni kuna time fulani Reagan akikam home na Charlton, huyu beshte yake, wakiwa tu wametoka mashughuli zao maboys boys, wakikam home ilikuwa around kitu 9 p.m. Vile walifika mtaani, si wakabonga hapo hivyo nje, alafu Reagan, tutapatana Shokdi, kachapia Charlton. Na si akatoka hapo yeye akaanza kwenda mtaani. Akienda mtaani akaanza kusikia makelele huko hivyo kwa keja ya kina Charlton. Also before aende, Charlton aliingia kwa keja alafu Vivian akamfuata. So Reagan akiishia hivi akaanza kusikia makelele. Kuanza kusikia makelele kidogo kidogo anaona Vivian ametoka mbio, amekuja kama amempita. Sasa Reagan kurudi anarudi sasa zina anaenda. So akaona Vivian kama amepita mbio sure. Kiasi kiasi hata before ajue nini happen, akaona pia Charlton amempita sure. Oh, ni Charlton iza. But sasa vile Charlton alimpita, kumbe Bazenga already alikuwa na stab. Stab, yani alikuwa amepigwa kisu. Unanipata? So huyu Bazenga alikuwa amepigwa kisu na alikuwa anakimbiza huu Vivian, si akadunda juu saa alikuwa ana bleed sana. Sasa si Reagan na Vivian si ni wachukue Charlton sasa wampeleke wapi? Hospitali. Bazenga kumpeleka hospitali anakuwa pronounced dead upon arrival. Yaani mambo yake inaishi hapo hivyo. So huu Vivian upon realizing kitu wanafanya, by hata sijawachapia time yote, wako na mkidi mmoja. So huu Vivian upon realizing mzee ni kama ameenda Sayuni, luere luere, si anaamua kuhepa. So kitu sijajua ni kama aliepa na mtoto wake ama aliepa solo. So after amehepa, ni kama alienda akaona hapana, acha niduaje, acha nirudi, as in nijipeane, juu ase wataniwahi tu ama for whatever reason. So place naenda na hii story ni unacheki hii ni kesi ingine yenye ina happen ya mwanaume, unacheki, na kuna kuanga na history ya GBV. So ukiangalia GBV sana inakuanga ni kama ina protect madem. So mi kaza niuliza naweza sema hiyo kuna kitu ka gender based violence. As in violence ni violence tu, because kuna as many numbers of men wenye wanafanyiwa hiyo kitu mnaita gender based violence as kuna very many women. Ama unaonaje hiyo story? So tutaendelea kufuatilia hiyo story ya sasa, tutajua. Ndakuwa nawachapia.